Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu watazamaji, tuko katika ofisi zetu na markazi yetu hii ya Shamsul Aman katika madrasa zetu hapa, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tulikuwa tuna mahfali kubwa ambayo kwamba tumeifanya ya mwisho wa mwaka, na hii huwa ni kawaida yetu ya kwamba kila unapofika mwisho wa mwaka basi lazima tufanye mahfal maaradhia, maonyesho ya vijana ili kuona kile ambacho kwamba wamejifunza kwa muda wa mwaka mzima. Na katika mahfali hii amekuja mama hapa kuja kukagua kazi ambayo kwamba tunaiendesha hapa, kwa sababu ndiyo kazi ambayo ilikuwa ndiyo kazi ya baba, na mimi nimerithi hiyo, na baadaye nikaenda kusoma huko Tanga pale katika Madrasatu Shamsia almaarufu bismi Tamta, yenye kujulikana kwa jina la Tamta, miaka 80 na kidogo. Na sasa naendelea na kazi hii na falilhamdu imeweza kutoa matunda kazi hii. Tuna vijana wengi sasa walio katika mikoa mbalimbali. Sasa mama ametembelea, amekuja hapa kuona namna gani kazi yake, kwa sababu kazi yangu ndio kazi yake, kazi yake namna ilivyo inavyoendelea. Kwanza mama, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, mnaonaje tangu mmekuja mlivyoiona ye kazi ya kufundisha hapa katika uendeshaji wake, labda kitu gani ambacho mmekiona ni nzuri au mna mahali popote mnapopaona kwamba pana kasoro?
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Rehema Sumani, mzazi wa Sheikh Nur.
Ndio.
Nimekuja hapa kukagua kazi yake ya kufundisha na mahafali ya vijana wake, nikakuta kwamba kazi inaendelea vizuri.
Ya kufundisha.
Usia wangu ni kwamba kazi hiyo iendelee, vijana wasome, nifahamu dini yenu. Namuhusia huyu kijana wangu adumu na kazi hii ya kufundisha mpaka mwisho wa umri wake, kwa sababu kazi hiyo ndiyo itakayomletea mafanikio ya hapa duniani mpaka kesho akhera.
Basi inshallah taala. Kwa kuwa mama amesema kazi ni nzuri, falilhamdu. Wama yote hayatoshi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.